Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimeweza ku blow up sana katika mitandao ya kijamii na direct vikiwa vinawahusu ma super celebrity kuweza kutokea katika nchi mbili tofauti, na hawa bwana wamekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imezidi kuwapa attention kwa kiasi kikubwa sana kutokana na vitu ambavyo wamezidi kuvifanya katika industry, lakini pia wamezidi kuachia records mbalimbali ambazo hizi zimezidi kuonekana kwamba dhahiri shahiri katika career yao ya music imezidi ku blow up kwa kiasi kikubwa sana. So hawa bwana si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kumbuka hawa bwana ni wazazi wenza, lakini nje ya kuwa ni wazazi wenza wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakimeet up several times, wakikutana mara kadha wa kadha, na pindi ambapo wakikutana basi huwaga kuna mambo makubwa ambayo huwa wanafanya na kuacha historia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hii imekuwa inawafanya pia wajikute kwamba wanazidi kuendelea ku elevate kila siku, kwa sababu Diamond Platnumz yuko na numbers kubwa ya watu. Kwa wakikutana Zari the Boss Lady ni kama vile anakuwa na impact Zari the Boss Lady, watu waendelee kumfuatilia. Lakini pia Zari the Boss Lady yuko na idadi kubwa ya watu ambao wanamfuatilia, so akikutana na Diamond Platnumz ni kama naye anaachia impact ya watu waendelee kumfuatilia Diamond Platnumz, na vitu hivi vinazidi kuwafanya pia wanakuwa wanazidi ku excel pamoja, kwa sababu Zari the Boss Lady anakuwa anazidi kupokea ma endorsement kama hadi naona, lakini pia makampuni tofauti tofauti anakuwa anazidi kumwamini katika ufanyaji wake wa kazi na kujikuta kwamba anazidi kumwamini, kumpatia kazi, kuendelea kupromote, kuwa ambassador wa vitu mbalimbali tofauti tofauti ambavyo hivi vinazidi kuyasogeza maokoto, anazidi kuwa mengi sana. Vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz bwana anazidi kuokota maokoto mengi sana katika sehemu tofauti tofauti za kuwa ambassador katika digital platforms, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanapenda kufuatilia music na creativity ambazo anakuwa anazifanya kuhakikisha kwamba mambo yake yanakuwa yanakaa sawa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kuna jambo hili ambalo limeweza kuibuka na limeweza kufanywa na moja kati ya celebrity ambaye career yake bwana ipo kwenye masuala ya uhabarishaji na amekuwa ni gumzo kweli kweli kila siku, na huyu si mwingine bali ni Mange Kimambi ambaye of course yeye anapenda kujiita kama dada wa taifa, ambaye of course amekuwa akiweka news nyingi sana kuhusiana na wasanii, lakini pia na masuala ya siasa na vitu kama hivyo ambavyo of course vimeweza kubase katika means ambayo imekuwa ni negative kwa lengo la kuwakumbusha waweze kujirekebisha na vitu kama hizo. Na huyu bwana amekuwa akiingia kwenye quarrels na ugomvi mkubwa sana na idadi kubwa ya watu, yani akiamini kwamba watu wamekuwa wakimkosea sana, so hahitaji kuweza kuona kwamba anawekeza muda wake mwingi sana kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa yupo katika peaceful, kwa sababu akiwa katika amani basi hawezi kupata maokoto yoyote. That's why amekuwa akipenda ugomvi sana na wasanii wengi sana, ili kuhakikisha kwamba maokoto pia yanakuwa yanakuja kwa wingi, kwa sababu news anazokuwa anatoa zimebase katika means ambazo ni negative, obvious zinakuwa zina maudhui ambayo yanakuwa ni negative, yana athari kubwa sana hasa kwa msanii, na kujikuta kwamba idadi kubwa ya watu ndio ambayo wamekuwa wakiyapenda sana kuliko news ambazo zinakuwa zimenyooka. So huyu Mange Kimambi ameweza ku rise up kubwa kuliko ambalo hili of course limeweza kuchafua hali ya hewa kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu ni jambo ambalo of course limeweza kufanywa na moja kati ya macelebrity wakubwa sana kuweza kutokea hapa 255, lakini pia na nchini pale South Africa. Nakumbuka kwamba hawa bwana wamezidi kuwa na numbers kubwa ya watu, so chochote ambacho kinakuwa kinawahusisha basi kinakuwa kinaenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na hawa sio wengine bali ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na mimi napenda kuwa term kama ni wazazi wenza ambao of course kipindi cha dating yao way back waliweza kufanikiwa kuweza kupata watoto ambao of course hawa watoto bwana wanaitwa Tiffah na Nillan, ambao of course ndio ambao wamekuwa ni gumzo kubwa sana na wamezidi kuwasaidia pia, wanajikuta wako pamoja kwa kiasi kikubwa sana so many times. Lakini Mange Kimambi bwana amekuwa akiwaangalia hawa watu katika jicho la tofauti na kuweza kuona kwamba ndio ambao wamekuwa wakifanya pia mambo yanakuwa yanaenda ndivyo sivyo, kwa sababu mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakibu amekuwa akiingia na quarrels kwa kipindi cha muda mrefu na Zari the Boss Lady, lakini pia na Zuchu, lakini pia na Diamond Platnumz, kutokana na reason hizi ambazo Mange Kimambi amekuwa akiweka wazi ya kwamba hawa watu wawili sometimes waga wanapasha makabichi wakikutana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.
So imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu inaonekana dhahiri shahiri bwana, without ya hawa watu wawili bwana, mambo mengi yasingekuwa yana happen, na hili ni kubwa kuliko baada ya Mange Kimambi kuweza kutiza out na kuweka wazi kwamba hawa watu wawili bwana, pindi ambapo huwa wanakutana, nikimzungumzia Diamondplatnumz na Zari the Boss Lady, basi huwa mara nyingi wanapasha makabishi, nikimaanisha kwamba huwa wanajikumbushia yale mahusiano yao ya zamani ambayo walikuwa wanaishi na wanajikumbushia kwa vitendo, kitu ambacho of course kimekuwa kilaisa hapo ugomvi mkubwa sana kati ya Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu, akiamini kwamba anafanyiwa disrespect ambayo ni kubwa sana, japokuwa Shakibu bwana ni mwanaume boshi na anaweza kuonekana, kwa sababu tuliweza kuona ujumbe wa Zari the Boss Lady akiweza kudai kwamba Shakibu bwana hacontribute chochote nyumbani kwake au kitu chochote mezani, ha provide msosi, naweza nikasema chakula kwa ajili ya familia na kitu chochote kile, yeye ndiye ambaye amekuwa over control pale nyumbani kwake. So hata sauti pia kubwa inabidi isikike ya Zari the Boss Lady, kwa sababu ndiye anayehudumia familia kuliko ya Shakibu, kwa sababu Shakibu hataki kumpangia kitu chochote, yeye inabidi awe anatii na kuweza kufanya kila kitu ambacho Zari the Boss Lady anakuwa anakitaka. So hii imezidi kushangaza idadi kubwa ya watu na kuzidi kumuona kama Shakibu bwana amezidi kupoteza zile sifa za wanaume ambazo of course ndizo ambazo zina raise jealous ya kujikuta kwamba anamchukia sana Diamondplatnumz, akiamini huyu ndiye reason kubwa yeye kuweza kupitia nyakati kama hizi ambazo zinakuwa ni ngumu so many times. Lakini nje ya hapo kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikienda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuzidi kushangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu Mange Kimambi ndiye ambaye amekuwa akiviweka wazi na kuweza kuwapasha habari idadi kubwa ya watu kwamba hawa watu wawili bwana wamekuwa wakirudiana so many times na vitu vyao wamekuwa vikifanya siri kubwa sana. That's why ameweza kuweka wazi baadhi ya pictures ambazo zimekuwa zikiwaonesha wakiwepo pamoja katika maeneo tofauti tofauti, na hizi zimeweza kuzua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii na kuweza kuona kwamba kweli Diamondplatnumz ni kama vile akitua kipande cha South Africa, basi huaga mara nyingi lazima akumbushie mambo ambayo aliweza kufanya na Zari the Boss Lady way back. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii inazidi kuwa gumzo kweli kweli na kuzidi kuwachanganya idadi kubwa ya watu, kwa sababu ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni very serious kwa kiasi kikubwa sana na imekuwa na impact ambayo ni kubwa sana kuweza kumchukiza pia Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamondplatnumz, kuweza kuona kama vile mapenzi yake yanazidi kuingiliwa na Zari the Boss Lady. That's why Zari the Boss Lady amekuwa akionyesha kumvimbia sana Zuchu katika mazingira tofauti tofauti, kutaka kumtengenezea namna ambayo itazidi kumfanya pia aonekane kwamba ni underdog kwake, kwamba hamwezi kwa kitu chochote ambacho anakuwa anakifanya kwa upande wa kifedha na vitu vingine vingi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.